Wakati bado watani wa jadi kutokea hapa nchini Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa taji la ligi kuu soka Tanzania bara Vodacom Premier League VPL, na watani wao bwana mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, bado wakiwa wanaendelea kutambiana kuelekea katika mchezo wa Jumapili, michuano ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup. Bwana, bado wana Yanga na wana Simba, kila mtu akiwa anazungumza la kwake, huku pande hizi mbili zikiwa bado zinaendelea pia kutambiana kwa ukubwa zaidi, kila mtu akiwa anapanga matokeo yake kwamba sisi Jumapili tunakwenda kushinda, sisi Jumapili tunakwenda kushinda. Lakini leo katika kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM alialikwa bwana msemaji wa nchi bwana Haji Sunday Manara, msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba aka De La Boss ama Bugatti tunapenda kumuita hivyo, vyote vinakuwa ni sahihi bwana. Sasa huyu leo alikuwa katika kipindi cha Sports Arena na pia alizungumzia ubingwa wa Simba na amezungumza pia mechi ya Jumapili ambayo itawakutanisha hawa mabingwa wa kihistoria Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia wakati ambapo anakizungumzia kikosi cha Simba na kuulizwa swali kuhusiana na ubingwa wa Simba msimu huu, bwana Haji Manara alitanabaisha ya kuwa siri kubwa ya ubingwa wa wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu ni kuwa na kikosi bora, hakuna chochote kile bwana. Na pia tumeona bwana katika msimu huu Simba ameonekana pia kuimarika sana, na hicho ndio ambacho amekizungumza Haji Manara katika kipindi cha Sports Arena kwamba kina John Raphael Bocco, Clatous Chota Chama, Zimbwe Junior na wengineo bwana Luis Miquissone ni wachezaji ambao wameonekana kuimarika na kutengeneza kikosi bora, na ndio siri ambayo imepelekea mpaka wao kutoa taji la VPL msimu huu. Lakini pia Haji Manara ameendelea bwana na kuzungumza kwamba kwa sababu pia kumekuwa kuna stories kwamba haiwezekani wewe bingwa ufanikiwe kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, lakini yule mtani wako wa jadi usimfunge. Je, ni kwa nini? Haji Manara bwana ametanabaisha na kusema kwamba ni kweli raha ya ubingwa bwana ni kuifunga Yanga siku zote, asikwambie mtu, na tutawafunga. Tutawafunga wapi? Haji Manara amesema kwamba siku ya Jumapili ndio siku ambayo watakwenda kuifunga klabu ya Yanga, na hapo ndio mioyo yao bwana itakuwa imetulia kama wana Simba, kwa sababu wamefanikiwa kutoa taji na wameifunga klabu ya Young Africans. Kwa hiyo mashabiki inabidi watulie bwana. Siku ya Jumapili msemaji wa nchi ametanabaisha ya kuwa tayari wanakwenda kuifunga klabu ya Young Africans. Lakini pia aliendelea kuzungumza bwana kusema kwamba wachezaji wa Simba hamtaeleweka kama msiposhinda mechi ya Jumapili. Bado anaendelea kukizungumzia kikosi chake na kusema kwamba kama msiposhinda siku ya Jumapili basi hatutawaelewa kabisa. Kwa hiyo inabidi mjitutumue kweli kweli kuhakikisha ya kwamba mnapata matokeo bwana. Lakini pia bwana, na story kumuhusu msemaji wa klabu ya Yanga. Acha tumalizane kwanza na Haji Manara, na wamesema kwamba lazima tufanye mauaji ya Sharubela, maana ile mechi ya Azam tulipiga pasi kama milioni 8 hivi. Aje, hebu tuache kidogo haya bwana, mimi sikuhesabu, lakini pasi milioni 8 sawa, sina la kuzungumza bwana. Yote haya ni katika kuelekea mechi ya Jumapili Azam Sports Federation Cup, na hayo yalikuwa ni baadhi ya maneno ya msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia yeye ametanabaisha ya kuwa yeye bwana Haji Manara haamini bwana kwenye swala la ushirikina hata kidogo bwana. Kwa hiyo kama kuna mtu anaamini, yeye kimpango wake, yeye bwana pamoja na wachezaji wa klabu ya Simba hawaamini kabisa kwenye swala la ushirikina bwana, yale maswala kwamba tumeroga ili tupate matokeo, sisi hatuamini bwana. Hayo ni maneno ya msemaji wa Simba Haji Sunday Manara, na hivyo ndivyo kati ya vitu ambavyo amevizungumza katika kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM. Lakini pia msemaji wa Young Africans bwana naye pia alikuwa anazungumza ya kwake bwana, motivational speaker kama ambavyo anajiita yeye mwenyewe Antonio Nugaz, na kusema kwamba wewe Haji, lazima nitakunyamazisha Jumapili, mimi najua pa kukushika. Bado bwana wanaendelea kutambiana sana hawa watu. Lakini pia msemaji wa Yanga aliendelea kuzungumza na kusema kwamba waambie mashabiki wako wasije na matokeo uwanjani, wasing'oe viti uwanjani tu bwana. Lakini pia alishawahi kusikika bwana msemaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz na kutanabaisha kuwa siku ya Jumapili Simba hawawezi kuwafunga Yanga. Lakini pia Manara amesema kwamba jambo pekee ambalo watalifurahikia zaidi ni kuifunga klabu ya Young Africans, na raha ya ubingwa ni kuifunga Yanga. Yote hii bwana ni mechi ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup, ambapo ni hatua ya nusu fainali, wanakwenda kukutana wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans. Simba alimtoa mwana lambalamba bwana Azam FC kwa kichapo cha bao 2-0, lakini pia Young Africans alifanikiwa kuitoa Super Nkurukumbi Kagera Sukari kwa ushindi wa bao 2-1. Kwa hiyo siku ya Jumapili wanakwenda kukutana katika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho. Comment yako ni nini kuhusiana na hili bwana? Watu hawa wawili wakiwa wanatambiana kweli kweli kabisa. Drop your comment hapo mwanamichezo, uniambie nani anakwenda kupoteza mchezo huo, nani ambaye anakwenda kufanikiwa kuingia katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Bwana, hayo ni moja kati ya maneno ambayo yamezungumzwa leo katika kipindi cha Sports Arena. Wape salam, moja kati ya kauli ambayo anaizungumza msemaji wa club ya Dar es Salaam Young Africans. Dondosha komenti yako hapo uniambie mwanamichezo. Asante sana kwa DSTV, lakini pia tuko nao Cheza Pesa kwa ukubwa zaidi. Una uwezo wa kuwa mshindi wa shilingi milioni 7 za Kitanzania mpaka shilingi milioni 30 ndani ya dakika 2 tu. Cha kufanya, ingia kwenye menyu yako ya malipo bwana, alafu unakwenda kwenye kulipia bili pale, namba ya kampuni unaweka namba 551551, alafu kumbukumbu namba unaweka namba zako 5 za bahati zikifuatiwa na neno shinda, alafu unaweka namba yako ya siri ili kuthibitisha huo muamala. Utapokea ujumbe mfupi na kuambiwa kwamba pesa yako imekatwa kwa ajili ya Cheza Pesa, na una uwezo wa kucheza kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 2000 ya Kitanzania. Alafu baada ya dakika 2 tu utapokea ujumbe kwamba wewe umeweza kujishindia it's either ni milioni 7 au milioni 30. Hakikisha unakuwa mshindi. Uliona wapi wewe unaweza kuingiza shilingi milioni 30 au milioni 7 ndani ya dakika 2 eh? Kama una uwezo huo basi hakikisha unakuwa unacheza na Cheza Pesa ili uweze kuwa bingwa kila baada ya dakika 2. Mimi naitwa Eid Mula, subscribe YouTube channel yetu ya SamMisago TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata jambo lolote lile ambalo tutakuwa tumekusogezea. We out here. Tufanye kazi.